So I want to welcome you again and again, because I'm a proud member of parliament when I say I'm hosting this church here. And for the AIPCA Church in Kasarani, for your information, Your Eminence, tulikuwa tushashikana. We were always together, we've prayed together, and they are a big reason for my success. So I want to welcome the members of parliament to introduce themselves. They will just have a very short introduction because of time and greet our Christians. Karibuni.
Thank you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the Governor of Nairobi, Your Eminence, all Archbishops, good afternoon. My name is Kamande Mwafrika. I'm a member of Parliament for Roysambu, and I'm a good neighbor of Kasarani constituency. Your Excellency, allow me to take this opportunity to congratulate His Eminence for his ordination today. At the same time, Your Excellency, I would like to take this opportunity to thank the entire leadership of AIPCA for having come together to reason together and realizing that they are serving one God. The culmination of that realization is the ordination of His Eminence today. Your Eminence, we would like to assure you of our support. We shall continue praying for you so that you can take United AIPCA to greater spiritual heights. Thank you so much.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our Archbishops, and the congregation, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi ya Kati. Embakasi ya Kati ni huko Kayole. And leo ni siku ya furaha. Tumesimama wote pamoja hapa tukisha, when celebrating the 100 years. Nĩ gĩkeno kĩnene atĩa ciana cia nyina ũmwe, ciana cia ithe ũmwe cikaire thĩ hamwe, ikĩrĩanĩra hamwe na ikĩhoya hamwe. Archbishop Pang'ombe, I know you're my friend. Bahati rafiki yetu. Archbishop Njuguna, asanteni. Archbishop Mudhuri, karibu, tumefurahi. Mmenifurahisha. Juzi juzi ndio mmenipea a branch in Kayole. Kayole ni kubwa sana. Sikuwa na AIPCA. Ilikuwa inabidi niende Soweto, na ya Soweto mlikuwa mnaiita Kayole. Hiyo iko Embakasi East. Ile ingine iko huko Njiru, karibu huko Njiru karibu na kanisa ingine huko. So wakati nilikuwa natafuta AIPCA niende, ilikuwa inabidi naenda in a neighboring constituency. But today nikisimama hapa mbele yenu, I'm happy. I welcome you. Na ile siku mnakuja kufungua hiyo branch na mnatembea, I will ask the leadership wahakikishe ninajua, because I know AIPCA ni marafiki wetu na ni marafiki wa serikali. Leo hatutaongea siasa, siasa tutaifanya kesho. Asante sana, Mungu awabariki.
His Excellency, the Head of State, the Deputy President, Father of the Church who has been anointed today to take the mantle, your predecessor, all congregations, good afternoon. My name is James Gakuya. I am a member representing just a neighboring constituency known as Embakasi North. I also host a number of independent churches. I came to know this church back in 1972. I was introduced to the church by my late grandmother from far end of Aberdare Ridge, a place known as Kanderendu, and I have been always a friend of the church. I have been always desire the way this church has been high spirit and the way this church has managed themselves. Today is a milestone, noting that the church has already concluded a whole century. That's a big, big, big milestone, and this marks another beginning. And going forward, we have seen and witnessed a very good transition. And this, to me, it marks a very good beginning. And the church has shown a very serious growth. And this, to me, noting that the chair is just my neighbor and his church is just at Korogocho there. We know each other very well. But sometimes at the middle there were some turbulences. But today, the turbulences has come down and now the flight will be at its control. And we hope and pray that now going forward, be Archbishop Muthuri, the mantle you have been anointed to, is going to take this church to another level. This church, it has very strong, very strong fellowship, and take the mantle strongly, move the fellowship of God and the team together, and together we shall work together and find and see at the end of the day the fruits that this church has yielded to. About the properties and assets, I hope that the government, you have just stated very clear, the government and you, you are one. And therefore, you and the government will decide the way forward. Thank you very much. God bless you.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Gavana wa jimbo hili, wachungaji ambayo wako hapa wakiongozwa na presiding wa kanisa hii ambaye amepata kiti leo na wengine ambaye walikuwa hapo mbeleni. Kwa majina, Mheshimiwa Rais, na wenye hawanijui, mimi ni mmoja wa hii kanisa ya IPCA. Na yangu kwanza ni kufurahi sana leo, Mheshimiwa Rais. Ile safari tumeenda nikiwa memba wa hii kanisa ni safari mrefu sana, lakini hakuna safari haina mwisho. Leo imefika mwisho ya kushikanisha hii kanisa ya IPCA. Kitu ningeomba wakubwa wetu wa makanisa wakiongozwa na IPCA na presiding wetu na Mr. Jogona ambaye ni rafiki yangu, Wahome ambaye ni rafiki yangu, chairman wetu Gisho, naomba nyinyi mshikanishe hii kanisa isiyo ikapasuke siku ingine, sababu hata bibi yangu alikuwa kwa hii kanisa akatoroka, your Rais, Mheshimiwa Rais. Lakini sababu mimi niko na msimamo, mimi nikasema siwezi ondoka hii kanisa, lazima niwe ndani, nijaribu kufanya juu chini hii kanisa ishikane, na leo imeshikana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wenye hawajui mambo ya rais sana, ametusaidia sana upande wa Eldoret. Sababu mimi ni mjumbe maalum. Mimi nasikia wengine walikuwa wanaomba kiti watu ya kanisa yetu. Si mimi ni mmoja wenu na nimepewa kiti. Kama iko shida si mnakuja tunaongea. Wahome anajua, isipokuwa tunataka tuongezwe wengine. Kitu ningeomba Mheshimiwa Gishu na hao wamechaguliwa kina wa Ng'ombe na Njuguna, hii kanisa yetu hatutaki ikae tu na jamii ya Wakikuyu peke yake. Tunataka hii kanisa iwe mchanganyiko ya jamii zote, na hii kanisa itaenda mbali. Kwa hayo machache mimi nasema Rais, asanti. Ulikuja kwetu Eldoret wakati kulikuwa na shida sana, na nikaita Wang'ombe na makanisa karibu 35, ukatuchangia pesa ya kutengeneza hizo makanisa wakati kulikuwa na shida ya siasa ya 2007. Zile makanisa zote ziliharibika. Mheshimiwa Rais, ulikuja ukiwa naibu wa rais na ukatuchangia 5,500,000, na siku hiyo ilikuwa pesa mingi sana. Kwa hayo machache, sababu sitaki kusema mingi, sisi tutakushikilia Archbishop, tutakuwa na wewe. Pata nafasi utatembea Kenya mzima, tuweke hii kanisa yetu iwe kitu kimoja na tuweke makabila zingine siwe ndani yake. Kwa hayo machache mimi nasema Mungu awabariki.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa miaka 100, si mnafurahi? Basi nisalimieni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and all protocols observed. Our presiding Archbishop and the House of Clergy. Yangu ni machache, ni kufurahi kwa sababu ya yale yote tumepitia na yale Mungu ametuwezesha kufanya. Tushukuru serikali kwa sababu 2018 nilipomleta Deputy President by then kanisa ya Bahati, na tukaongea naye akatupatia appointment kwa ofisi. Ile kazi tulianzia kutoka hiyo siku mpaka wa leo, hata nyinyi mnajionea kwa macho, si mnaona? Si mnafurahi? Ni kazi mzuri ama si mzuri? Na kwa sababu serikali ilisimama na sisi, kwa sababu His Excellency when he was the deputy president decided to stand with us. He took us to State House. And by then the president of that time, I listened to the deputy president by then and invested on the peace process of this church. Sincerely, it is our time to return. Ile tunasemanga kurudisha nini? Kurudisha nini? Tumshikilie angao sasa serikali na mambo yote iwe sawa. Ya kuomba tu ni His Excellency the President. Look at those three gentlemen who are ahead of you today. The presiding Archbishop and the two archbishops. Look at them with two eyes, willing eyes. Uone pale mmetoka na wao na pale mmefika. Na kanisa, nakumbuka hata wakati mwingine uchungwa kwa upande wa security. Nikimalizia hiyo laini, ukiangalia hiyo program, hiyo laini program hiyo ya juu ni hao watu tu sijaona wakiwa kwa hii kanisa. Hiyo laini nyingine tulianzana na wao nikiwa 24 years and I've been in the church for the last 36 years nikiwa pastor, na leo marafiki zangu wanasiasa wakiongozwa na His Excellency the President, please don't call me bishop again because you have been calling me bishop. Angalia vile mabishop wamevaa nguo, angalia vile ya kibishop wako. Mimi ni chancellor wa kanisa na nilitawazwa 1988 President Moi akiwa mgeni wa heshima katika hii nyumba, uwanja huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache tunaombea serikali na Mungu aendelee kuibariki, na tunafikiri itatufanyia mema na yote yale tunatarajia itatimika. Asante sana na Mungu ambariki.
Asante sana, Your Excellency, President William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, our presiding Archbishop Muthuri, Archbishop Wang'ombe, all protocols observed. Ngai nĩ mwega kanitha wa Independent na hĩndĩ ciothe. Yangu nataka kuwashukuru sana, Your Excellency. Unajua kanisa ya Independent ilianza Nyeri County, na ninataka kuwashukuru sana kwa sababu wakati tulikuwa na vita kubwa sana, Independent mlitushikilia kabisa kabisa. Amũkĩrai ngatho ciakwa. Ya pili, ninataka kuambia presiding Archbishop na the other Archbishop, this is the day that the Lord has made. Ati kanisa ya Independent mumeshikana nyinyi wote pamoja. Mimi nitataka tuendelee kuombeana, muendelee kuombea hii serikali yetu na muendelee kutushikilia, na Mungu akiwa mbele tutaweza kuendelea mbele pamoja. Ya pili, Your Excellency, niko na chairlady wetu wa Mukaro Diocese. Unakumbuka wakati vita ilikuwa kubwa sana kule Nyeri, ulikuja ukasupport hawa mama na 5 million shillings. Unajua mkiwa pamoja ni mukuhota guteithio. Koguo munyitane tuthie na mbere na kuhoya. Unajua hii kanisa Independent ndio nyinyi mnasemanga kusema na kutenda. Kwa hivyo mimi sitasema mengi, mimi naitwa Mukami Maendeleo Mashinani, na mimi kama si kanisa Independent singekuwa mama county wa Nyeri. Asanteni sana, tuendelee kuishi pamoja. Mungu awabariki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, His Eminence, the Presiding Archbishop of AIPCA, Samson Muthuri, and the other archbishops who are in the clergy today and the House of Clergy. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Mimi nachukua wakati huu kuwashukuru sana kwa sababu ya hii ibada ambayo imefanyika hapa. Sana sana nashukuru sababu Mungu amedumisha hii kanisa ya AIPCA na ametupatia kibali ya kuona mkisherehekea miaka 100. Asanteni sana kwa kueneza Injili kama kanisa, na vile vile tumefanya lighting of candles here. I pray that the warmth of that candle will continue pushing the gospel in our nation and beyond our nation. Wacha niseme, the Archbishop who shared the word today, umetufundisha mambo ya forefathers. Nimeshika sana. Sana sana nimeshika hapo the father in the church, the father in the nation, hata the county father. Huyo nimesoma leo. Na leo county father itabidi sasa utaongeza bidii zaidi because you are a young father, but we know Nairobi is safe with you in your hand, with the Nairobi in your hands. I want to thank you for this special occasion, Your Excellency. Kanisa inafanya kazi nyingi sana na sana sana haitajwi kwa hizo kazi. Watu wakizozana nyumbani, hizo mzozano zinapelekwa kanisa. Shida zikiingia kwa mtu akiwa na mental health issues, kwanza hizo shida zinafikia archbishop ama pastors. Na mnajua serikali ya Kenya Kwanza inashikilia kanisa. We are led by two great leaders who are not ashamed of the gospel. So if the church was to feel safe with any government, this is the government to approach for your issues. Kwa hivyo Mungu awaongeze bidii na muendelee kueneza Injili. Congratulations once again AIPCA. Sasa hatuoni vita kwa kanisa, tunaona imani. Na kukiwa na imani kwa kanisa, hata nchi itakuwa na amani. Asante, Mungu awabariki and may he anoint you for your task. Thank you.
Asanteni sana, tuwapigieni makofi tafadhali wabunge wenzangu. Langu ni jambo moja tu. Unajua tukifanya sherehe ya miaka 100, hatungekuwa tunafanya hii sherehe kama hatukumbuki pali tulitoka. Nimesikia historia ya AIPCA Church. Na sijui kama ni mimi nilikuwa mchanga sikuwa najua, lakini leo nimepata elimu nzuri sana.
Sasa nataka kusema kama hatungejua pale tumetoka, hata hii kushikana hatungefanya leo, kwa sababu hiyo ni kuangalia mbele, si ndio? Sasa tukiangalia nyuma, hata kwa wale sisi tuko na watoto, ile experience yetu ndio inahakikisha watoto wetu zile vitu tumepitia. Kama tunajua elimu ni nzuri, tunahakikisha watoto wetu wasome. Kama tunajua zile vitu mbaya, tunaambia watoto wetu waepuke. Kwa hivyo lazima tuangalie pale tuliotoka, ndio tujue mahali tunaenda mbele. Nataka kuambia Mheshimiwa His Excellency the President, kanisa ilikushikilia. Tafadhali wakumbuke request zao zile wamesema leo, wakumbuke tafadhali. Na pia kwa mambo yote mengine ya nchi yetu kuendelea mbele, tukisahau mahali tumetoka, hatutajua mahali tunaenda. Nimesema hayo mambo kwa sababu kulikuwa na debate fulani nilisikia mahali, na nimesema nichukue hiyo opportunity kwa sababu tukisherehekea miaka 100, tukielekea miaka 200, tutakumbuka siku ya leo. Na ile kitu itatupatia motivation ya kufika pale mbele ni kukumbuka mahali tumetoka, si ndio? Na watu wa AIPCA nawakumbusha, kama nchi tulikuwa kwa thunderstorm, tulikuwa tuna sink kama ndege. Napendanga kutumia analogy za ndege sana. Sasa ndege imekuwa stabilized kidogo. Sasa ni wakati wa ndege kupaa juu, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuombea rais na serikali nzima, ndio nchi yetu ifike mahali inafaa kufika. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Ndaachia, wacha nikaribishe, nimeambiwa ni baba yangu, lakini mimi ndio mzee wake. Governor wa Nairobi, Johnson Sakaja awasalimie pia. Mungu awabariki sana.
Asante, that is a good son. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nyonai na moko twĩ hamwe kanisa ya ED. The very most Reverend His Eminence Archbishop Samson Muthuri, Archbishop Frederick Wang'ombe and Dr. Njuguna, Your Excellency the President and our Deputy President na viongozi wote ambao mko hapa leo. Mimi ni member wa AIPCA and I'm very proud of 100 years. Your Excellency, mimi ni member wa AIPCA Dandora na niko kwa fellowship ya Waefeso.